Ni sehemu ya Gikoyai. Sasa haka kajiji kanaitwa Giteret.
Mtoto ameshikwa, mtoto wako, kwa sababu gani?
Ilikuwa kuna huyu kijana mwenye ameleta kiti, mwenye aliombanga chaja kwa hii boma yetu.
Naam.
Hii ni boma moja tu. Kwa huyu mwenye naitwa kijana yangu wa kijana mpariko wangu mkubwa, alafu akaenda kuomba hiyo chaja achajie simu, akapewa mara ya kwanza, akarudisha tena, akarudia tena kwamba siku ya pili. Sasa hiyo siku ya pili akaenda kuomba kama ndugu yake, akamwambia enda utarudi baadaye. Ilikuwa karibu kitu saa 3, akarudia akaenda. Sasa wakati alienda ili ampewe nini hiyo chaja, alafu bibi yake akatoka kwa nyumba na ufagio, akaanza kusomea mtoto, akamwambia nyinyi vitu zenyu hamtaki ziharibike, zangu ndio mnataka ziharibike. Saa hizi nakwambia. Akamsomea na ukali, mimi nilikuwa tu kwa nyumba nikasikiliza.
Naam.
Akamwambia mliomba jiko yangu mkaharibu. Hiyo nilifanya shauti kubwa kabisa, ndio nikatoka nikasimama hapo penye ndizi iko hapo. Basi nikamwambia kama ni jiko, nikaitisha huyu mtoto nikamwambia toka huko, acha makelele ya asubuhi asubuhi kwa maboma ya watu kama ya asubuhi, mambo ya chaja.
Naam.
Kwa hizo harakati nimwambia toka hapo, akasema anakuja. Alafu saa kidogo huyu mwanamume huyu mwenye naitwa kama ni mtoto wa kijana wangu huyo, kama shemeji kama mtoto, nikamwambia toka hapo kuja hapa. Huyu akaanza kwa hizo harakati kuniambia, we mjinga sana, usiniambie we ni umbwa, we ni malaya, usiniambie, ukae ukijua uko na nywele mbili kwa kichwa. Nikasikiliza, nikamwambia ulikuwa na maneno mengine? Kama ulikuwa na maneno mengine na jambo lingine, so ungeniambia. Akaniambia nimekuambia kuna mji ingine huko mwenye hii, kwa maana hii boma tu ni moja. Nikamwambia hapana, hebu ngoja huko kaburi. Nikamwambia inaonekana ulikuwa na maneno kabisa, ulikuwa na kitu kingine ndani. Nikamwambia mimi sitaki mambo mengi, mimi nilitoka kumtoa kwa sababu ya chaja. Akaniambia usinielezee. Nikwambia wewe mjinga kabisa, nataka kuambia hata huna akili. Pia mimi nikamwambia pia wewe huna akili. Tukarushana hivyo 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 hivyo. Kanyamaza. Sasa ikafuata siku ingine ya pili sasa. Tena ilikuwa karibu, ilikuwa Sunday. Wenye walikuwa wameenda kushiriki mbali sehemu ya Mdete huko. Watoto walienda kwa seminari yao ya vijana ya mayouth. Nikasema sina fare ya kuenda hapo kwa sababu ifike tena uchukue nini fare tena uende hapo ndio ufike. Nikashinda tu hapa. Alafu na huyo kijana wangu kuwa hapa. Alikuwa amewekelea nini? Alikuwa amekata miti miti awe achome makaa. Huyo jirani wa hapa hiyo nyumba akaniambia shika simu nichajie. Nikamchajia hiyo simu, ndio muda kidogo ilielekea kitu saa 9. Nikaelekea hivi nimuulize, nikasimama tu kwa hiyo nyumba, nikauliza mtoto wake mdogo hiyo, mama ako wapi? Akachukua simu kwa maana sijaangalia kwa nyumba. Mtoto wake akaniambia kama nataka mama ndio ule chini kwa njia kwa shamba yake, alikuwa anangojea mahindi ili akaanza kuongelea kwa maana watu walimwibia mahindi usiku. Nikamwambia, nikamsema nimemwona ndio ule. Alafu baada ya kidogo huyu sasa akatoka, na yeye alikuwa anatoka church. Ile mtoto alinielezea, nikamuomba kweli, nimepiga macho nimemuona, asiteremki huko, sitaki maneno tena. Kasimama tu pande huo. Muda kidogo yeye akaanza kuniambia, akaanza kunipoint, unataka kusikia venye nasema, unataka kusema mara tatu. Sasa mara nne nikamwambia mimi siko huko, nimeona mwenye nilikuwa nataka nitamuona baadaye. Alafu yule mwenye alikuwa amekaa chini akamwambia alikuwa ananiletea simu. Na sikuwa na hiyo simu, nikaiwacha tu kwa nyumba, nikanyamaza. Sasa wakati yule kijana wangu alisikia hiyo sauti, akatoka, akateremka hapo. Nikamwambia nilikuwa namkanya asinitafute maneno. Sasa huyu kijana wangu wakati alitoka anateremka hivi, aende kwa duka. Kwa maana alikuwa anataka apitane naye na yeye. Ndiye akaanza kumwambia ulikuwa unakuja kunipiga, kuja kabisa, kuja kabisa mimi niko hapa. Akatoka basi.
Akachukua distance, akaenda kwa barabara, akachuna fimbo. Wakati alichuna fimbo, hiyo fimbo kiboko alichuna.
Nani amechuna fimbo?
Huyu mwenye nasema, huyu mwenye alianza matusi huyu.
Naam.
Huyu nasema huyu bwana wake, huyu mwenye nasema huyu namuita tu mtoto wangu huyu.
Ni shemeji yako? Oh, ni mtoto. Okay.
Eh, ni mtoto wangu.
Naam.
Nikamwambia wa hapa chini. Nikamwambia huyu mtoto wangu, akamwambia mimi napita naenda kwa duka. Ile akachukua fimbo hiyo, wakati alifuruta hiyo fimbo akachuna fimbo, ndiye akaanguka chini. Ndio kuanguka hiyo chini, ndiye akaamuka. Na huyu saa kidogo kwa hizo harakati hizo, huyu mtoto wangu anapita, akamwangukia hapa, akamshika. Na akamwambia sitaki mambo mengi, mimi naenda penye naenda. Hata hiyo wakati alikuwa anaenda, huyu chenye alifanya kosa kabisa. Niko bado nimesimama hapa, nikasema sitaki makelele. Ndiye akashika mtoto wangu huko mbele. Akaanguka mtoto huko mbele. Ndio
Nani amefanya nini? Huyo mama
Huyu mama sasa mwenye anamuita shemeji yake sasa, mtoto wangu akamwangukia huko. Sasa huyu mtoto alikuwa baada ndiye alikuwa anajihewa. Yesu, unajua ukiangukia mwanaume huko, sio unajua ni makosa. Ndio tukakimbia na huyu jirani alikuwa hapo. Tukaanza kung'ang'ana, kung'ang'ana, ndio katoa hao watu kwa nini, ndio huyo tukawatawanyisha. Kwa hiyo saa kidogo huyo ndiye akaanza kusema umenipiga, umenipiga, umenipiga. Acha na kuendea maskari, acha na kuendea kwa nini, ndio uende ufungwe kabisa, utatokea mahali pagumu. Nikamwambia wachana niyo mambo iishe, akakataa, akasema naenda. Hata wakati mtoto alichukulia hapa Friday, kuelekea Jumamosi, askari walikuja Friday, kwa maana anafanyanga kazi kibarua huko, anafanyanga moto. Mtoto akawa anapumzika hiyo Friday ikielekea karibu kitu saa 11, ndio nikasikia maskari wanagonga mlango. Nikafungua hiyo mlango. Wakati mfungua mlango, wakaniambia tunataka huyu kijana ako wapi? Nikamwambia ako kwa hiyo room yake, ako karumu penye analala. Ndio nikawauliza kosa ni nini? Wakaniambia we mama, tumekuambia huyu mtoto alienda kunyumba kuanza kuchokozi huko chini. Nikamwambia mimi siwezi jua, kwa maana hata hiyo siku yenye mnasema alienda kwa hiyo nyumba usiku hakuenda. Alikuwa tu kwa nyumba, akaona simu yake nao watoto wao. Kielekea karibu saa 5 akaenda kulala. Nidanganya ametoka ameenda. Wakaniambia we mama, ndio hiyo sababu ndio tumekuja kumchukua. Ndio tumeenda naye. Ndio muda kidogo ndio wakapigia huyu simu. Ndio akapandisha huko juu. Nikafuatilia, wakaniambia utakuja saa 2 huko juu. Wakati kwenda huko juu, huyu mtoto akafungiwa huko kwa maskari huko. Sasa tukauliza suluhisho ni nini? Wamemshikia. Akaniambia we mama, si unajua tu makosa yake. Sasa alipiga mtu, sasa alikata mtu. Nikamwambia hapana, hajakata mtu. Kama ni Sunday, mtu mwenye wamekata anaweza kwenda kushinda kwa kibarua kutoka asubuhi, ilikuwa Sunday, kutoka asubuhi hiyo Monday, kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa maana mwenye amekata saa hizi analala tena na hiyo alama yenye wameshona. Nikamwambia sasa hapo siwezi nikajua kama mlikuwa na maneno mengine, mimi sijui. Nikanyamaza.
Naam.
Nikanyamaza. Sasa wakaniambia kama ni hivyo sasa, akasema tutafute huyu. Nikamtafuta tukaenda huko juu. Wakati tulienda huko juu, ilikuwa karibu saa 7. Tukamtafuta akakuja huko juu, nikamwambia kama hii ni mambo ya nyumbani, waache rudi nyumbani, watu wa familia. Watu wa familia tumalizie nyumba, kwa maana sisi ni watu wa boma moja. Bwana yake akakataa na bibi yake wakasema kama nimeenda, hata maskari wakamuuliza, mnaamuaje? Nienda kumalizia nyumbani. Akasema sitaki kusikia, ni mbele. Wakapeleka mbele. Amelala kwa hii police station iko hapo karibu na Chengere hapo, karibu na Gambogi hapo. Amelala hapo karibu siku ngapi? 3. Sasa wakati ilikuwa saa kama hii, kaambia watoto wangu hapo, tumepika chai, pelekeni. Mtoto wangu akafika kwa saa 12 akapeleka chai. Wakati alifika na hiyo chai, maskari akamwambia rudi huko kwanza na hiyo chai. Akasimama kando na hiyo chai. Sasa wakati walimruhusu safari ya pili, leta hiyo chai. Akampea chai, akakunywa. Muda kidogo akaongea na maskari, wakadanganya watoto wangu, waenda mtafute elfu ngapi? 5, mulete 10. Ndio mlete 10,000. Watoto wakasema hapana, sisi hatuna baba, tuko tu na mama, hatuna chochote. Tuko tu hivi.
Wakasikiliza wakamwambia basi kama ni 5,000 mwende mtafuta. Wakamwambia hatudhani kama tutapata, sasa tutatoa wapi? Na saa hizi hakuna penye mahali tutaenda, hatuna msaidizi. Ndio sasa muda saa kidogo hiyo wakaona saa kidogo Land Rover ndio hiyo. Wakaweka huyu mtoto wakasema anapeleka Serena, anapeleka nini? Nasema anapeleka sehemu penye tu hapo nini sijui wapi. Kwa police station Hamisi. Wakasema tunapeleka Hamisi. Wakapeleka Hamisi jana. Wakaambia hawa mtafute 5,000 mtufuate Hamisi. Tuwatolee mtu wenu. Mtoto wenu arudi nyumbani. Wakanileta wakaniambia mama, wanasema tutafute 5,000. Nikamwambia sasa 5,000 nitatoa wapi na saa hii sina chochote. Hata chakula kwa nyumba hakuna. Kwa maana yeye ndiye alikuwa anaenda kibarua analeta ndio chakula ndio tupate kwa hii nyumba. Saa hizi niko tu hivi. Nikakaa saa kidogo nikasikia nikakaa nikasema sasa hii nini? Ndio nikaenda kwa nikamwambia kabisa mlikuwa mnataka hivyo kabisa mtoto wangu kosa suluhisho yeye kubwa ni nini? Wamerudi kuniambia kama unataka tumekopa pesa yenye tumeshughulikia utupatie 10,000 ndio tupeleke police station ndio ende tuomba kotini ndio turudishie maneno nyumbani na mtagharimia hizo gharama. Kamwambia kosa yenyewe ni nini? Wakaniambia tumekuambia kama sio hivyo kuna njia nyingine, akienda hapo ni kisha. Ndio muda kidogo akaniambia wamesukuma sasa ako Kodiaga. Ndio mimi niko hapa sasa, ndio nimeshinda nitaanzia wapi nitamalizia wapi. Ndio niko tu hapa sasa hivi nimetulia. Na hao walikana kabisa hiyo maneno isiishie hapa hapa juu. Niko sasa nimetulia hivi.
Wakati mapolisi walikuambia kwamba uje walete wachukue hiyo familia uende na wao police station, mzee na mama walikubali kuenda police station?
E, walienda kuwatafuta ndio wakakuja. Sasa wakati walikuja huko ndio tuko maskari wakaambia msikilizane watu wa familia, kwa maana hii ni mambo ya familia. Ndio tukaongea naye nikauliza mimi mzazi wa kijana nikamwambia wacheni hii maneno nyinyi kama watoto wangu, hii maneno wacheni kumalizikia nyumbani, tuombe ende malizikie nyumbani. Wakakataa, wakasema tumekataa, tumeandikisha kila kitu, sasa hapo hamwezi. Hiyo sasa iko kwa mikono yetu, iko kwa mikono ya nini? Ya maskari, kwa mikono mingine. Nikawaambia pia maskari wakaambia msikilizane, wakakataa. Safari ya tatu wakakataa. Ya safari ya nne ndio wakasema ndio hiyo. Nikawauliza kama nyinyi watoto wangu, suluhisho gani, jambo gani ambayo mnatua yenye mnaniwacha nayo? Wakaniambia wakati nimesema ni mbele, ende huko mbele, ndio ilitendeka hivyo.
Ulienda police station ukaambiwa uje utafute 5,000 wafuate. Hii 10,000 sasa imekujaje? Sababu uliambiwa 5,000, ukirudi wanasema 10,000.
10,000. Hapo ndio sasa ndio nilishinda, nikauliza ya nini? Ndio sasa wakati nilirudi hapa jana kwa watoto wangu nikauliza, mnatakaje? Mnitolee mtoto wangu kama ni mambo ya familia tuangalishane, tuhoji watoto. Wakaniambia kama unataka hivyo vile umekuja hivi, utupatie gharama yenye tumefanya nini, tumeshughulikia 10,000 10,000. Kama sio hivyo hatuwezi ongea tena.
Alimaliza shule?
Aliwachia alifanya 8 alafu hiyo kwa harakati hizo kwenda form 1 alafu hiyo boma likawa namwambia huyo huyo tokampoteza tusiende hata chuoni aje kwenda kusoma nini vitu kidogo kidogo ndio akakataa. Akawa yeye alikuwa anataka ni form 1 akasema anataka hapa sema ije kwa yai hapa secondary, akasema anataka day scholar. Kila kitu akawa nayo. Kwenda huko wakalipa school fees ya mwaka yote hakuenda.
Mtoto nani alilipa hiyo fees?
Walikuwa masponsors.
Ni kwa nini mtoto hakuenda?
Hakuenda kwa sababu nini ya boma, si ndio nasikia anakuambia. Ile ilitendeka hiyo, wakamwambia hata usisome, hata usifanye nini, utuuzie hizo vitu, jambo gani hivi vidogo vidogo hivi ikawa nini nini, na nikashinda. Nikajaribu kukimbia sana hata huko maskini, mwambie mtoto asome. Tu wakajaribu wakishindikana.
Akasema vile nimesema sitaki shule na sitaki shule, ndio wakamwambia huko je, kama unataka kibarua ende kibarua. Ndio akawa tu anaenda hivyo kibarua anakuja, kwa maana iko maandiko huko mwezi penye anafanya ndio ana nini kwa boma ya mtu.
Ameajiriwa wapi? Anafanya kazi gani?
Ni kuchunga tu ng'ombe na kulimalima kwa shamba huko, kulimalima shamba kwa maana hii nepia hii ndio alilima akapanda panda panda, akasema acha nipande hii nepia, ndio akapanda panda anauza uzako.
Umesema baba yao hayuko?
Alifariki. Hata kaburi si yuko hapa. Alifariki.
Saizi wamekuambia yuko jela.
Yako jela.
Sasa wanataka ufanyaje?
Sasa ndio wananiambia tukitaka mambo ishe, nipatie hawa 10,000 ndio wapeleke huko, ndio waende kotini, ndio waombe waseme hiyo maneno irudi nyumbani. Ndio nikwambia mimi sina hiyo 10,000, nitatoa wapi? Wananiambia leo, nikwambia saa hizi mimi sina, hata saa hizi kupita tu niseme naanza moja sioni, ndio niko tu, sina mbele sina wala nyuma, niko tu.
Wakati alikuwa anapelekwa kotini, sababu unajua ile mtu apelekwe kwa jela lazima apitie kotini. Ulienda kotini? Walikuita uende pale?
Wajaita. Walisema tu ya mwisho yenye walisema waende na mlalamishi mwenye anasema amepigwa, alafu waende na shahidi kamili hao watu. Mwenye ataenda kusema vile kama ni shahidi ya ukweli, na alikuwa huyo jirani, kwa maana jina yake ndio iko huko, kumbe alienda polepole kabla mimi sijui, akaenda kuandikisha huko. Sasa ukienda huko wanakwambia pia ushahidi kamili ya kusema ya ukweli, alafu na mlalamishi aonyeshe penye aliumia.
Na aliumia huyo?
La, hakuumia. Hajaumia, hata hana alama. Hana alama. Ndio hapo alikuwa anataka kusema hata nikipata msaidia nisaidie mtoto wangu arudi hapa. Kitu ndio mimi naomba tu. Na mambo mengine arudi. Hata tusaidizi.
Mahali ulimpeleka wa kwanza, station ya kwanza ilikuwa ni gani walimpeleka?
Hapa Jepkoyai.
Jepkoyai Police Station.
Yes.
Anaitwa nani mtoto?
Titus Onguso.
Titus Onguso. Ulifuatilia ukaona wameandika nini, kesi yake ni gani hapo?
Sasa kesi yake huko juu walisema wakati waliandikisha, walienda kuandikisha ati amepigwa. Wakati amepigwa tena wakasema amerushwa na mawe, hiyo mawe kumrusha. Akasema amenipiga nimeumia. Alafu alitufuata nyumbani na panga. Wakasema aliwaliandikia alikuwa anatufuata kwa boma na panga, haikuwa kwa boma. Tena hakuwa na kitu chochote mambo ya panga. Tena hata panga hakuna huko. Hakuna panga huko.
Wakati walimshika na hiyo panga?
La.
Jambo.
Tumefika.
Okay.
Ni hivyo.
Okay.
Ana. Huyu ni msichana wangu.
Oh, okay. Habari ya wewe?
Salama.
Naam. Nimekuwatembelea kidogo. Au ni mtoto wako?
Mtoto wangu.
Ah.
Sasa ni mtoto wangu msichana mkubwa.
Oh. Hebu kuja kaa karibu na mami huku.
Msichana wangu mkubwa.
Songea aweke karibu na wewe. Pole. Habari ya wewe?
Salama.
Habari ya salama kabisa ya watoto?
Uko poa.
Nimewatembelea kidogo.
Karibu sana.
Mama ameongea, nimesikia kumbe kuna kijana ako ndani ya hii boma.
Ndani hata nimetoka kuzunguka, tunaambiwa tutafute pesa. Kaa ni cash bill tuende tuandikiwe ndio tumtoe kwa makosa tu yenye aliwekelewa.
Aliwekelewa makosa gani?
Aliwekelewa makosa amepiga mtu.
Na alipiga?
Kupiga hakumpiga, huyo mama ndiye alikuwa mchokozi.
Mtu anaweza chokoza mtu alafu huyu mwingine anampiga. Naweza kukuchokoza alafu unanipiga. Sasa alimpiga ama walipigana?
Sasa huyu ndiye alitaka kupiga huyu. Huyu sasa kijana.
Naam.
Pia akataka kumvuruta huku mbele, sasa kijana yeye akajaribu kujidefend. Kiboko yenye alitaka kumchapia, vile alipeleka ichape huyu ndugu yangu, na ndugu yangu na yeye akaishika, vile aliishika na akaivuruta, na huyo mama akaanguka chini.
Ameshika mbele shati.
Alitaka kumvuruta huku uno wake.
Akashika mambo yake.
Sasa huyo kijana alikuwa anajaribu kujidefend.
Na hii makosa inatokea sababu gani? Sababu najua siwezi tembea tu nianze kupigana na mtu.
Sasa makosa, hata tukirudi hapo nyuma. Huyu kuna ndugu yangu mdogo alienda kuomba huko charger. Kuenda kuomba charger, ndugu yetu ndiye akampea charger. Na huyo shebibi yake kusikia huyu mtoto amepewa charger, na akatoka nje akakuja akanyang'anya huyo ndugu yangu mdogo charger. Na akaanza tu kurusha matusi, akarusha tu matusi. Mpaka anatusi mama yetu, yeye ni malaya, amezaa watoto wajinga, hana akili, yeye ni umbwa. Sasa vile kijana alikuwa huko, madha akamwambia, "Wewe toka huko, toka kwa wenyewe kuja huko." Kumbe venye madha aliambia mtoto atoke huko akuje nyumbani, alikosa. Ndio sasa grudge ikaanzia tu hapo, akakuwa tu na grudge kuanzia hapo. Na hata sasa hii maneno ikuje itokee, huyu jirani alileta simu madha amchajie. Madhe vile alichaji simu na akaona simu ya huyo jirani imejaa, akawa anaipeleka. Kuipeleka, hakupata mwenye simu kama ako kwa boma, wako na shamba chini yake. Akaenda kukaa, alikuwa amekaa hapo. Watoto wakaambia mama, "Mama yetu ndio yule pale anangoja mahindi, watu wameiba, sasa ako hapo kwa mahindi." Na mama hakuwa amefika huko. Kumbe wakati mama anaitia ya mwenye simu, na huyu shemeji yetu alikuwa ametoka church na amekaa hapo. Kukaa hapo sasa hata hatukujua conversation yao ni gani. Sasa huyu shemeji yetu kuona madhe na akaanza nini, uchokozi tu. Akaanza tu kutusi madhe, "Hey, unanitafuta, unanitafuta. Si unaona nikienda mahali unanifuatafuata, unataka kusikia nasema nini?" Na huyo jirani akamwambia, "Wewe ni mchokozi. Si unaona amekuja kwangu ananiletea simu, hajakuja kwako. Wewe ni mchokozi." Na huyo akaanza tu kurusha matusi, matusi, walikuwa distance. Madhe ako hapa karibu na boma na wao wako chini. Akaanza tu kurusha matusi, matusi. Na ndugu yangu na mtoto wa jirani wao walikuwa hapo, walikuwa wanashughulika na kazi yao ya makaa. Sasa huyu ndugu yangu kusikia, alisikia sauti ya mama. Yeye akawa anakimbia huko aende kujua shida ni nini. Vile alifika hapo, akauliza mama, mama akamwambia, "Mimi sitaki maneno mengi, wacha nifanye nini, nirudi nyumbani." Madhe yeye si akarudi nyumbani. Na ndugu yangu akasikia bado kelele iko huko chini. Ndugu yangu akachukua step asonge chini aone ama hao watu wanagombania wapi huko chini. Kufika huko chini, huyu shemeji yetu akaacha tena madhe. Sasa akaingilia huyu, "We mjinga, we mjinga, naweza kupiga, naweza kupiga. Hauna akili kama mama yako." Akaanza tu kutusi mtoto hapo. Mtoto akamwambia, "Hata kama unanitusi, mimi maneno yenu sijui. Sasa unaniingiza amo nini?" Akamtusi, akamwambia, "Naweza kuchapa." Huyo akachukua, akatoa fimbo. Hiyo fimbo alitaka kumchapa nayo, na huyo ndugu yangu akashika hiyo fimbo na akaivuruta. Kuivuruta, huyu naye akaanguka chini. Kuanguka chini ndiye akapiga nduru. Ndugu yangu alikuwa ameshatoka hapo. Akapiga nduru, akapiga nduru hapo, watu kuja. Wakampata anapiga tu, ako tu hapo peke yake na huyo jirani mwenye alikuwa anapelekewa simu. Kuona mtoto mwenye anasema anampiga, hayuko, yeye hata hayuko.
Sasa bwanake kuja, yeye baadaye kwanza atembee na miguu akuja aulize madhe, hii maneno yenye bibi yangu ananiambia iko aje? Hebu tukae chini tufanye nini, tuelezane. Kumbe wao wameshachukua step, yeye na bibi yake washakimbia kwa mama mtaa. Wameenda wameelezea mama mtaa, wakapeana. Sisi hata hapa hatujui chochote. Sisi tunaona tu mambo imeisha. Sasa madhe akawa ameenda kwa mama assembly wetu huko kwa kanisa, akapigiwa simu akakuja. Na ndugu yangu ni mtu mwenye anafanya kibarua, yeye ndiye analisha madhe. Alikuwa ameenda kwa kibarua huku Boyani. Yeye ako tu kwa kibarua, shemeji yangu na bibi yake wamechukuana na mama mtaa, karani wake, venye wanafanya kazi, wakakuja wakakaa hapo. Sasa wao, huyu mlalamishi anaeleza mambo yake. Hawakutaka madhe pia yeye ajieleze. Sasa wakakatia madhe, wanamwambia, "Sasa ufanye nini utupee kuku?" Na vile madhe alinieleza, wananiambia nipeane kuku. Na mimi nikamuuliza, venye wanasema upeane.
Kuku, Pole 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 kidogo. Nani anataka kuku?
Sasa hao mama mtaa na staff yake wanamwambia wapee kuku. Sasa
wapee kuku ndio nini ifanyike?
Wapee pesa. Sasa hizo pesa kwa sababu wamekuja kukalisha maneno. Sasa vile madhe alinieleza, nikauliza madhe, "Madhe, vile wewe wanakuambia upeane kuku, mshtakiwa alikuwa hapo?" Madhe akaniambia hapana, mshtakiwa hajakuwa. Amekuwa tu mlalamishi na hao watu wenye wanafanya kazi na mama wa mtaa. Nikaambia mama, usifanye nini, usipeane kuku. Wewe uache nini, kama ni maneno, watuite wote, mlalamishi akuwe hapa na mshtakiwa akuwe hapa, ndio at least kila mtu aongee maneno yake, wasikize kila upande. Wakakataa. Sasa wakawa wanahangaisha tu madhe, wanataka kuku, wanataka kuku. Mimi mwenyewe nikatembea na miguu, nikaenda kwa sasa mzee mwenye anangoja nini kijiji mzima, mzee wa mtaa, nikaenda kwake, kwa nyumba, nikampata akiwa na bibi yake, nikamueleza. Mzee wa mtaa akaniambia hiyo habari hata yeye hana, wanakatiaje madhe kuku na pia yeye hajafikishiwa ripoti. Mzee wa mtaa akaniambia nikuje niambie mama asifanye nini, asipeane kuku. Nilifanya hivyo, nikakuja nikaambia madhe. Wanasema usifanye nini, usijaribu kupeana kuku. Sasa tukakaa tu hivyo, tumekaa tu hivyo. Sisi tunadhani maneno imefanya nini, imeisha. Kumbe huyu jirani yetu huyu mwenye walikuwa wanapelekea simu, wametembea, wameenda hadi kwa police post huko juu, wamepeleka huko ripoti, wameandikisha. Makosa yenye wameandikisha, mambo ya panga, huyu mtoto hakuwa na panga. Sasa wameenda kuandikisha huko, huyu ndugu yangu alitaka kumkata ni nini na panga. Panga yenyewe, mimi sijui panga yenyewe ilikuwa inakaaje. Sasa sisi tukatulia tu.
Na huyu ndugu yako, yeye alimaliza shule?
Hakumaliza, hata wao ndio walifanya mtoto hakusoma. Ilikuwa inafaa join form 1, wakamdanganyisha, wakamwambia tuuzie vitabu na viatu, wakachukua vitabu na viatu wakapea mtoto wao, na mtoto wao yeye akapelekwa kusomea mbali. Ndugu yangu hakumaliza, alifanya tu class 8 pekee.
Na hizi vitabu, mbona ndugu yako alikuwa anapeana?
Sasa yeye walimwambia wauzie, hatukujua kumwambia wauzie walikuwa na nia gani. Hatukujua. Sasa wamekuwa tu wakimuinda hivyo. Sisi tukadhani mambo imeisha. Siku ya Friday, wakanipigia simu saa 11. Wakaniambia wamekuja kuchukua mtoto na hatujui makosa ni nini. Hiyo 5 nilitoka kwangu nikaacha, niko na watoto wadogo nikawaacha. Nikakuja hadi wapi? Hapo kwa police post penye alikuwa amepelekwa. Nikafika tu hivi, nikapata hao maaskari, assistant chief na huyo mzee wa mtaa wameshamfungua, wamemweka hapo ndani. Vile walimweka hapo, maaskari wakaniambia mkuje hapa 8. Venye nilitoka tu kwa nyumba 5, sikurudi. Nilikaa hapo, walituzungusha.
Mtoto alipelekwa hapa, hiyo ni police station gani?
Jepkoyai.
Ni police post. Ndo alipelekwa wa kwanza?
Eh, hapo ndio alipelekwa.
Jepkoyai, okay. Police post Vihiga.
Kufika hapo sasa wakatuambia twende 8. Walalamishi tukafika huko. Vile tulifika, mkubwa mwenye anangoja hapo tukakaa. Anauliza sasa huyu shahidi, huyu shahidi peke yake ndiye alikuwa.
Na mlalamishi hakuwa, yeye alienda kazi zake.
Naam.
Tukakaa hapo, huyo mkubwa hapo akatuambia msija, hakuna maneno tunaongea hapa. Nikamuuliza, mbona mkubwa, si uache tujieleze venye maneno ilikuwa. Akatuambia hatutaki muongee hapa.
Huyo mkubwa ni nani?
Hapa juu. Akatukataza hakuna kuongea. Sisi tukakaa tu, chenye walituambia tunataka mlalamishi. Nilitembea natafuta huyo mlalamishi, nikipigia bwanake simu, bwanake ananiambia ako kwa meeting ya church, ningoje mpaka saa 8. Bibi yake yeye hapatikani. Nilitembea, nilikuja kupata watu 4. Tena nilienda kuwapata huko, nikawapata wote wamekaa. Nikawaambia nyinyi mkuje twende tufanye nini, turudishe mambo nyumbani, twende tusuluhishie nyumbani. Bibi na bwana waliniambia hakuna maneno yenye tunaenda kumalizia huko, maneno iende mbele. Nataka nifunge huyu kijana, huyu kijana ndiye akuwe example kwa watu wa boma. Nataka kumfunga. Bibi sasa ananijigamba, mimi ndio nimemfunga, mimi ndio nimemfunga. Nikajaribu nikamwambia cool down, wacha nini, hata kama makosa ilitokea, muache tufanye nini, tuende tuongee.
Naam.
Walinikataza.
Okay. Mtoto ako na miaka mingapi?
Mtoto ndio ikifika December this next year ndio anafikisha 19. Hata ID hana. ID hata hana.
Under 18 bado.
Sasa hivyo maneno iko hivyo, nimejaribu kutembea wakamtoa hapa. Penye tu huyo alikataza akasema maneno isonge mbele. Kuna police station nyingine hapo Gambogi.
Sasa hii mtoto ako wapi?
Alikuwa Gambogi, jana nimeraukia huko kwenda huko, wakaniambia files zishaenda wapi Hamisi. Kufika Hamisi sijui, sasa mimi sijawahi enda mambo ya hii koti, sijui inaendaje. Wakaniambia jioni yake nauliza afisa mwenye walienda na yeye. Ananiambia mtoto wenu ameshafanya nini? Amepelekwa Kodiaga. Alikuwa huku amelala huku tangu hiyo Friday.
Siku 3.
Jana ndiye ametolewa hapo akapelekwa Hamisi. Kufika Hamisi wananiambia ameshapelekwa wapi Kodiaga hapo Kisumu. Sasa
Baada ya kupelekwa Kodiaga sasa wanasema mfanye aje?
Sasa hapo Kodiaga ndio inafaa, sijui sasa kama inafaa aende kwa koti ndio mashtaka ianze kusomwa, mlalamishi akitoa yake, sijui, sijawahi enda kwa mambo ya koti. Sasa yeye afisa alisema tukitaka mtoto aachiliwe inafaa tuende hadi Hamisi, tuende tuchukue cash bill, na hiyo cash bill wanasema tupeane 10,000 ndio tuandikiwe hapo risiti kutoka Hamisi, tuende nayo hadi wapi Kodiaga, ndio mtoto afanye nini, aachiliwe afanye kesi akiwa nje.
Nimesikiza. Watu wa hiyo familia wako?
Wako.
Okay. Sawa sawa, nimesikiza. Suluhu ni kukaa.
Ikiwa hata alikandamizwa, baba yetu alikufa 2006. Mimi ndio nilikuwa mkubwa, nilikuwa at least naona kitu. Unaona hii shamba baba yetu baada ya kuapa hajazikwa, lakini huyu kijana na baba yake wamejipiga kifua, walinyang'anya tu madhe hii shamba, imeenda tu hivyo. Na bado ndio anaendelea kusema hii shamba yote ni yake. Tuko na anti yetu mwenye amejenga hii nyumba hapa, yeye ni sister. Sasa anasema tu huyu anti yetu, huyu sister tu akikufa papa, anahamisha madhe atoke hapa. Madhe hana shamba hapa, yeye ni kama tu squatter. Eti ana cool tu down kwa sababu sister yako, lakini sister akikufa tu anauza shamba, anafukuza madhe, madhe atoke aende atafute shamba yake.
Na huyo mtu ambaye huyo mlalamishi huyo anaweza kuwa na umri gani?
Huyu mama ni mkubwa huyu, hata labda ako kwa 40, kati ya 30 na 40 hapo. Ni mtu mzima.
30 na 40. Na mzee wake?
Mzee wake ikiwa ndio mjukuu mkubwa wa hii boma, hata pengine yako na more than hapo hiyo 40. Umri yake sijui. Kwa hiyo ndio mjukuu mkubwa kwa hii boma yetu.
Okay. Sawa sawa mama. Mpaka saa hizi nyinyi mko na mpango gani?
Sasa sisi tunatembea tu, Tupate wewe penye hata tunaweza kopa kitu, at least mtoto atoke huko. Ni mtoto pia mwenye huwa ako mdhaifu, afya yake sio mzuri, na amelala huku kwa simiti tena ndio amepelekwa huko, bado tu anaendelea kuteseka huko. Sasa ndio tunatembea tukipata at least mtu mwenye anaweza tusaidia, at least atoke huko.
Amekuwa ameshikwa Friday,
Ameshikwa Friday,
Saturday, Sunday, Monday.
Leo ni Tuesday.
Umesema jina yake ni nani?
Titus Onguso.
Sawa.